Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtazamaji katika channel ya Rais TV Nurul Islam. Rais TV Nurul Islam kazi yake ni kwenda kukusanya vipengele mbalimbali na vipengele tofauti tofauti katika mambo ya mita ya Kiislamu. Sehemu yoyote ile ambapo mlipo, tufuateni nchini Burundi, nchini Tanzania, nchini Kenya, nchini sijui Kongo, nchini wapi, sehemu popote ambapo mlipo na lugha zote ambapo mnazitaka. Katika channel ya Rais TV inatupa mautamu utamu, inatupa mantara kanyunyunyu, inatusaidia kabisa kuendelea na mambo yetu mbele. Vipi dini ya Uislamu itaenda mbele? Na hichi ni kipindi cha walisema sema sema. Ni wanani wanasemaga kila siku, wanasema bila ushahidi. Leo tunaendelea na kipindi chetu cha wazee wa busara hapa barabara 20, barabara ya 5 namba 27 pembeni ya Masjid Tauhid wa Sunna na masjid mkubwa ambayo iko nyuma yetu. Kama mnatuona hapa, watu watajiuliza kwa nini tumekuja hapa, na tumekuja kwa lengo mahsusan wazee wa vikao, wazee wa baraza, wazee wa kahawa, wazee wa busara. Wanatuambia Waswahili, kijiji ambacho kina wazee ni kijiji ambacho hakifai, ni kijiji ambacho hakikubaliki katika mtaa, ni kijiji ambacho hakikubaliki katika nchi nzima. Leo tumekutana na wazee wetu, watatuonesha ni ipi faida. Watu wanazoea kutuambia kama vitu vya vikao vya kahawa ni vikao ambao mnapatikana mambo yasiyokuwa nzuri, ni vikao ambao wanaleta mambo yasiyo inavunja ndoa za watu, ni vikao ambao vinaharibu kabisa maisha ya vijana wao na nini, na ni vikao vinaleta usutwa. Sasa leo tutaenda kuona kutakuwa upambanuzi mkubwa, tutawasikiliza wazee wenyewe gisi watakavyokuwa wanatuambia. Leo wanatafridul Eid al-Udhiya, yani wana furaha, wana sherehe yao ya Eid al-Adha baada ya kupita siku kadhaa baada ya Eid al-Adha. Wazee wetu wa busara, barabara ya 5 mtaa wa Buyenzi, Bujumbura, Burundi, wana sherehe yao ya kukusanyika na kuonesha umoja wao na nguvu yao. Siwezi nikasema mengi, bali tutawashuhudia na tutasikiliza kwa wazee wetu wa busara. Wanajipanga, ni wengi sana, wanatoka mikoa mbalimbali, wanatoka mita mbalimbali, japo wanaishi hapa, na hapa ni sehemu ya mzizi wa Uislamu, na ndo hapa min ibtidai dini alislam, na hapa ndo kutokana na mwanzo wa Uislamu katika mtaa wa Burundi nzima, Bujumbura nzima, na ni Buyenzi ndo palianzia Uislamu. Yani wanatuambia wana mambo mengi sana ambao wanaifanya, ila watu hawayajui, na leo ndio tutaenda kugundua ipi siri ya wazee. Mtangazaji wenu Abdallah Nduwimana Mukhtar, na kwenye microphone huyo ndo anasimamia kabisa, kiongozi wa mic huyo, na kwenye ndinga kubwa, yani chombo kikubwa ambacho kinafanya mpaka sisi tung'aa, mpaka sisi tunawiri, mpaka sisi tutokee hivi tunatokea hapa leo, ni Abat Sauda Ababakar Kiumbe. Mtoto wa nchi, mtoto wa hapa, mtoto wa ndani, Chumville International. Pima upimishwe na pimanisha upimanishane nao. Mungu njoo shefu. Na asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu mtazamaji katika channel ya Rais TV. Hiki ni kipengele cha pili ambacho tunaingia nacho hapa, na hivi tuna mwenyeji shekhe wetu Shekhe Zuberi, ambaye naye ni miongoni mwa watu ambao wanashirikiana na wazee wa busara, naye pia ni mzee wa busara, naye pia ni mzee wa mwongozo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam shekhe, tumeoneni katika sehemu kama hii, barabara ya 5 namba 27, watu wamejaajaa wengi.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu mweza wa kila kitu na kumtakia rahma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hapa ambapo tuko ni kunako umoja wa wazee wa busara, wazee ambao wamejaribu kuchukua nafasi za wazee wao, na wao kunako muda kama vile huu wakiwa ni wazee, na wao pia kama Waislamu wana dini wamechukua nafasi ya kuweza kufanya sherehe ya kusherekea Eidul Udhiya. Kama unavyoona leo hapa ni mkusanyiko wa wazee wa busara ambao wana kikao chao hapa barabara ya 5 namba 28. Naam.
Naam, katika vipengele ambavyo tulivyoandaa sisi leo ndio tunaweza tukaenda kuwaona kidogo japo kwa dakika ngapi hivi.
Inshallah karibuni na muwaone wazee, na ndio hawa ambao naona kwamba wanakaa hapo, wazee wa busara, wazee ambao malengo yao ni kukumbushia uhai wa wazee wao katika maisha yao waliokuwa nayo, maisha ya Uswahili, maisha ya kusaidiana, maisha ya kusukumana, maisha ya kuinuana. Naam, karibuni.
Asante. Naam, tuliwaambieni katika kipengele cha kwanza katika mkadima wetu kama kutakuwa malengo fulani kutokana na vitu ambavyo watu wanakuaga wanasema mtaani na watu wanakuaga wanasema mjini. Vikao vya wazee, vikao vya kahawa, ni vikao vya usutwa, vikao vya kahawa, ni vikao vya mambo mengi sana. Leo tunaenda moja kwa moja, hatua baada ya hatua, tungali tunasimama simama kidogo kidogo, wameshatukaribisha mpaka ndani, tumeshapiga hodi kwa barabarani na tunakaribisha mpaka ndani, yani kila kitu. Hapa ni Uswahilini, Buyenzi, Bujumbura, barabara ya 5 namba 28, 27 hapo. Na hawa ndo wazee wetu wote, ni umoja wa wazee. Na njo mzizi, na njo yani uanzilishi wa kila kitu, na yani tuseme msingi kabisa. Walituambia Waswahili wanasema kijiji ambacho kina wazee ni kijiji ambacho hakifai. Na hawa ni wazee wetu kabisa. Tuna salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hii ni kama kawaida, ukifika sehemu ambapo pana watu wengi usiongee lolote ile na wala waruhusiwi kujibu lolote ile kabla hujawatolea salamu. Lakini nilipendelea Sheikh na kuomba jongee kidogo kabisa. Kuna mzee mmoja hapa nimemuona, yani huyo ndo nimeona kama amezeeka sana ndani ya wazee wote. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mzee wangu kwa majina sijui anaitwa nani mzee?
Mimi nakuitwa Maalim Hanzurun Hussein Mgunwa.
Naam, Maalim Anzuruni Husaini Naam, shekhe wangu, na kuona katika umoja wa wazee hapa, ni kitu gani kimekufanya leo na kujumuika na wazee?
Mgunwa. Na kwa sababu tunakumbukia, maana ni kumbukizi la muda ambao tumeunda baraza hili la wazee. Sasa leo tumeona kwamba lazima tukusanyike kwa pamoja ili tuweze kuzungumza mawili matatu na huku tunapata chochote.
Ehe. Yani mna Takrima kabisa.
Takrima hii. Naam.
Na kuna mtu ameninongoneza kwenye sikio langu, mtu mwenye ambaye anashika ndinga, yani mwenye atakutia mtandaoni, anaitwa Abubakar Kiumbe Abatsauda. Anasema hivi, ule ni mzee wa mashairi. Nataka nione, yani unioneshe kabisa kama wewe ni mzee Mswahili.
Mimi ni Mswahili hasa.
Kabisa.
Naam.
Mbona mimi sijautambua kabisa uzee wako wa Uswahili? Yani nataka nione msingi wako wa Uswahili kabisa.
Kwa sababu kwanza eneo lenyewe linajieleza kwamba ni eneo la Waswahili.
Nataka tulikutoke kabisa. Lile lile la Uswahili.
Si ndio Waswahili? Sasa nitasema Uswahili gani?
Wanasema wewe una mashairi makali makali.
Hapo utasikia inshallah.
Ungelipiga hata kidogo, yani wananishie kidogo. Yani utuoneshe kabisa mwanzo mwanzo, ili mradi nikuzungulikie sana.
Aha. Waswahili wa Burundi amkeni kumekucha.
Makubwa. Na bado ya kumekucha kweli.
Naam.
Wazee kumekucha kuja kucha. Kumekucha kuja kucha. Nyinyi ni wazee kweli, sauti hazitoke. Hao ni bado nani haijawaka harufa katujatupitia. Tu kumekucha kuja kucha.
Kumekucha.
Mashallah, mzee endelea tu. Yameisha. Nikwambia sasa subiri, mimi nitakwambia kama mimi niko mzee wa kijijini. Mzee una wake wangapi?
Mimi nina wake wawili kwa sasa.
Allahu akbar.
Nilikuwa na wake watatu lakini mmoja amefishwa, nimebaki na wawili alhamdulillah.
Barakallahu fik. Sasa unaona sasa na mimi subiri nikwambie kama na mimi ni mtoto wa Uswahilini nimezaliwa na tunashirikiana wewe.
Naam, kweli.
Mungu ameelezea ndani ya Qur'ani ya mathna ndo kuanzia, thalatha kuendelea, arbaa malizia, moyo upate tulia, mke mmoja toshe, waume twajisumbua.
Naam, hakika.
Unasemaje hapo?
Hapo ni hakika.
Mzee wangu nakupiga D0.
Kweli.
Yaani hapa unizidie kabisa. Wazee raha sio raha. Salamu haya. Hiki ni kipindi chetu cha watu walisema, ni wanani wanasema, kila siku wanakuwa wanatuambia kama hatuna ushahidi. Leo wazee wanatuvutia kabisa na wanatuvuta. Nampiga mzee zero, naenda kumtafuta mzee mwingine. Yaani mimi leo nitawakomesha wazee. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, njoo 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 kidogo, njoo kidogo. Njoo kidogo huku mzee wangu. Na huyo pia naye ni mzee mwenye anashika hiyo ndinga. Naam, salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Alhaji Safina Hussein Suleiman Mlema.
Kabisa we ni mzee?
Mimi ni katika umri wa wastani.
Umekataa uzee?
Kawaida tu.
Utakubali uzee
Au sio?
Siku hizi napiga wazee mgongo chini.
Sawa sawa.
Naam shekhe wangu. Na sijui una muda gani kabisa umejiunga na wazee?
Mimi nimeanza nao mpaka leo niko nao.
Umeanza nao kabisa.
Naam.
Yaani unaonekana wewe unajua mpaka mzizi wa huyu uzee umeanzia wapi?
Kiwastani.
Wastani kabisa. Na kama una kumbukumbu kidogo, ilianzia katika muda gani?
La, itakuwa
Hichi kikao na huyu mmoja unaweza kuwa ulianza katika kipindi kipi?
unajua itakuwa nimesahau kidogo.
Utakuwa umesahau.
Wengine watakufahamisha.
Ndio, na kama nani vile unaweza kumlenga, mshete shekhe wangu, yani mzee wangu mshete, nitamfuata.
Shida Bwana Ali. Haya, Kaiza unaitwa.
Anaitwa na wazee wenzake, unaitwa na wazee wenzake. Mimi niko radhi nikupisha hata mkiti cha. Mashaallah, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani shekhe wangu?
Mimi naitwa Bwana Kaiza.
Eha.
Kwa jina lenye maarufu linaeleweka mjini hapa.
Ndio.
Na ni mmojawapo katika wazee wa hikma hapa, wazee wa busara, kundi la barabara ya 5 namba 25 jirani ya msikiti hapa.
Ndio. Kabisa. Yaani inaonekana hata mvalio wako ni mvalio wa busara kabisa.
Mashallah tunakuwa
Kwa hii style ya shati na suruali unatumaliza shekhe.
si njoo ukiingia mjini unaenda na nani hii.
Alafu unakuja kutumalizia kabisa, wewe ni mzee wa ujana. Yaani umepigana eboebo kule chini sasa.
Tunamalizia ujana, utaweza. Hiyo si njoo inastahili, nikitoka msikitini narudia hapo kwa sababu na
Kabisa. Naam shekhe wangu, unaweza ukatuambia ni kama unaweza kuwa na kumbukumbu japo kidogo, japo ushazeeka, ila hujazeeka ungali kijana. Unaweza kuwa na kumbukumbu ni muda gani huyu umoja wa wazee ulianzaga?
huyu mmoja wa wazee wetu leo tuna takribani miaka 7 8 tuko pamoja.
Ndio.
Kuna wengine waisha tangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarehemu huko, na tunataka kuwa imara na tuzidi kuwa imara, kwa sababu ukiona watu wanaikaa pamoja pana mengi yanapita, na inakuwa ni ya kusameana, ni subira tu na kuwa na moyo wa kuvumiliana, kwa sababu mapungufu hayakosi kwa binadamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Cha muhimu ni tumchukue mtu gisi alivyo, kama mnataka umoja huyo.
Sawa sawa. Na ni mtu gani na wewe ambao unataka umshete ile kamera ya Rais TV Nurul Islam imweke hewani?
Nimweke hewani kwa hivi sasa au
Mtu kwa hivi sasa mimi nawafuata ni mmoja baada ya mwingine hapa Sheikh.
mmoja baada mwingine. Na hapa unaweza kwenda kwa mzee wetu ule pale wa miwani, unaitwa Mzee Abder.
Mzee?
Mzee Abder.
Ha, Mzee Abdel wanakusheta ya Rabbi. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.
Mzee, yani tayari umeshanipokea kabisa na usu.
Hapa tuko Buyenzi. Minambiza tuko Buyenzi, hakuna aibu yoyote ya kuzungumza.
Hamna aibu yoyote. Yaani wewe ni mtoto wa mtu.
Hamna shekhe.
Umezaliwa hapa.
Bila shaka.
Kwani umekoga maji ya ndaango kabisa?
Maji ya damu siku ya kuoga hayo.
Sasa uko mzee wa hapa aje?
Basi sisi tumekulia humu humu.
Hii ndio sifa ya Wanyabuyenzi mzee wangu.
Bana, sisi tumekulia humu humu. Tumetoka pembeni ya bahari huko Rumonge Rumonge.
Mashallah.
Tukaja hapa Bujumbura.
Yaani wewe ushakapita na kumoso.
Zamani.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Na mzee wangu, naona una miaka kadhaa ambayo ushaishi na hawa wazee ambao unawaona hapa. Watu ambao yani umewavumilia kwa tabia, kwa magomvi, kwa shari, kwa khairi, kwa balaa, kwa nini, na leo umeamua mnaunda kitu kama hichi na mnaunda umoja kama huu ili mradi mpate nafasi ya kukutanisha mawazo pamoja. Na ni ipi kabisa malengo ya huyu umoja wa wazee hapa nchini Burundi, Buyenzi, Bujumbura?
Mazumuni kabisa ya hili baraza ni kubadilishana mawazo.
Ndio.
Tunakaa hapa tunabadilishana mawazo. Kuna watu wamepata bahati hapa wakavumbua namna ya kutumika au namna za kazi baada ya mazungumzo hapa barazani.
Ndio.
Kwa hiyo hii imetupa muamko mkubwa sana ili baraza.
Ndio.
Imetupa muamko mkubwa sana sana.
Ndio.
Na kwa uchache naona ni hiyo.
Ndio. Na katika watu ambao nawaamini katika hichi kikao, ni mtu gani ambao unaweza ukamsheta sasa na mimi nimfate?
Hapana.
Mimi siache mzee.
Hapana, wewe toa tu.
Nataka atoke kwako.
Pita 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 tu uulize.
Mimi nataka niwachonganishe, si mnasema mko moja. Nataka niwachonganishe baadaye mko si wewe ndio nitaja, si wewe ndio.
Hapana, hatuwezi kuogopa kitu. Kwa hili baraza
Kama hutaki kuogopa mtu nishete tu mmoja.
basi njoo pembeni yangu.
Barakallahu fik, jazakallahu khairan. Niliwaambia kama mtabaki kupigana bichwa baadaye mimi kwenda. Naam, salamu alaykum wa rahmatullah. Tazama huko.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mzee wangu sijui kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Ramadhani Rajabu.
Mzee, msiwe mnajiita majina yenu kawaida, ila ni yetu sisi vijana. Mzee Rajabu, vingine vya kuendelea.
Nimesema Rajabu Ramadhani Rajabu.
Ongeza mzee.
Ah, mzee inshallah tayari.
Ongeza jina lako nani?
Mzee Rajabu Ramadhani Rajabu.
Hapo ndio umekamilisha kabisa sifa ya uzee.
Hiyo ndio origin, lakini hapo wananiita Ramadhani Rajabu, ila ni mzee Rajabu Ramadhani Rajabu.
Mashaallah. Na mzee wangu.
Naongeza Rajabu Juma.
Ulikuwa ushasahau. Kuna majina ya mjini mzee wangu. Ndio maana hapo tunanania. Naam shekhe wangu, mzee wangu, ni ipi faida ambayo watu wanaitoa katika hili genge la kahawa? Ni ipi faida ambayo wewe kibinafsi kwanza umeshagaitoa humu na inakusaidia wewe, inasaidia familia yako, alafu inakuja kusaidia jamii? Gisi unakuaga unatonda kabisa kwenye mgahawa wa kahawa kama huu hapa Buyenzi.
Kwa hiyo faida iliyopo hapa ni katika hali ya mazungumzo, mapenzi, mwelewano mzuri watu kwa kimimi na miaka mingi niko nje.
Kiwewe kwanza.
Sasa hivi kama miaka 5 niko hapa. Hii nimeifuatilia kwa muda tu, sijawa na muda mrefu kuwa nayo.
Lakini kuna kitu fulani kimekufanya wewe uendelee na kufuatilia.
Hicho kitu kinifanya niendelee ni kama mapenzi, imani, tuna taratibu nzuri kama hali za kusaidiana nini, kitu kama hicho.
Ndio. Na ni kitu gani ambacho shaka kitoa hapa inaweza kuwa fundisho kwa watoto wa familia yako? Yaani bwana, itakapofika mtakuwa katika miaka fulani na wanahusieni katika kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, sababu nilikitoa katika nani fulani.
Kwa hicho kitu kwa sasa hivi bado sijatoa.
Bado hujatoa kabisa. Lakini nakubidi kabisa ulitoe.
Tutatoa sababu ndio tumeshaamua kuingia au kuwasogelea wazee wenzetu.
Ndio. Na hapo ndio watakufunza mengi.
Ndilo inshallah kuna
Kama wakufunza mengi shuleni hapa duniani watakufunza mengi kabisa.
inshallah.
Ila itakupitoa kwa kasi sana.
Kwa hiyo nilifikiri alhamdulillah hapo panatosha.
Kweli.
Asante.
Ni mzee gani ambaye wewe unamwamini sana ambaye anaweza akanijibia maswali mpaka nishinde kuongeza swali lingine?
Mimi nadhani tungemaliza kwa vizuri.
Kumaliza tena. Kumaliza tena.
Naam.
Naam, mzee wangu anasema tukomee hapa na tumalizie hapa. Bado tujamaliza tu, ila tunaendelea na vipengele vingine. Bado kuna vipengele vikubwa vikubwa sana, vipengele vitukufu vitukufu. Kuna shekhe wetu hapa, kuna ustazi wetu, naona anataka kutupita mbio, ila situpite mbio sasa, sisi wote ni uswahilini hapa. Naam, shekhe wangu, mimi nilikuwa na swali moja japo walikataa tusikulenge wala walikataa tusikufuate, lakini mimi jinsi niko mtoto wa mjini na mimi niko mtoto wa Uswazi, mtoto hapa Bujumbura Buyenzi. Tumezaliwa hapa, tumekonga Ndaangwa, tumezaliwa kwa Prince Jean, ndio sifa yetu watoto wa Buyenzi, Wanyabuyenzi kabisa. Na shekhe wangu mara nyingi, na nilikusikia pale, na mara nyingi mimi mwenyewe kwa macho yangu nayashuhudiaga na kuona unakaa katika kikao kama hichi, na wewe ni mtu wa dini. Hivi vikao watu wanavisema kwa ubaya, wanasema mle muive vikao mnakuaga wasutwa. Wakitaka kupata wasutwa wazee wafate mwenye vikao vya kahawa. Ipi mahusiano ya hichi kikao cha kahawa na dini? Kuna ushahidi kabisa?
Naam. Ni kwanza kabla ya kujibu ningeliomba tukaingia katika maudhui, mniruhusu basi jibu hili nilijibu baada ya kumaliza yale ambayo yaliyotukusanya. Nitalijibu insha Allah. Lakini acha kwanza tuingie katika malengo ili muda ufikie, alafu baadaye nitajibu insha Allah. Naam insha Allah, naam.
Naam Sheikh.
Haya.
Tunashukuru sana.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu mweza wa kila kitu na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo lolote lazima liwe na malengo, na malengo ya sisi kusanyika hapa ni umoja wa wazee wa busara, wazee wa busara ambao waliofikiria na wakatazama na wakajitambua kama wao wengi wao ni Waislamu. Kwa kuwa ni Waislamu na Uislamu una utaratibu wao na una utamaduni wake. Karibuni tulikuwa na sikukuu ya Eid al-Udhiya, na wao kama Waislamu wakawa wamependelea kwamba sikukuu yao na furaha yao waidhihirishe kunako siku ya leo ya wao kukaa pamoja na kuzungumza na kula kwa pamoja. Kabla hatujaanza lolote, tuna wazee waliosoma Qur'ani hapa, wengine walikuwa maimamu, wengine wakawa wale presenter legal, na wengine mpaka hivi wanafikiria kusema kwamba wangali wataongoza ongoza. Tungemuomba inshallah mzee Chanda atusomee angalau aya mbili wala tatu, kwa sababu alikuwa ni imamu wa Manyema, ili tufungue inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sallallahu alaihi.
Nadhani sikukosea kwa sababu hata kisomo chenyewe unasikia ni cha manyema manyema na baada ya ufunguzi wa Qur'ani insha Allah tungelimuomba mzee Anzuruni, mzee wetu kama mshauri wa baraza na kama mzee wa baraza, ajaribu inshallah kutupa ingalau mashairi madogo yenye kuambatana na mahfali haya ambayo tuliokuwa nayo. Inshallah mzee, karibu.
Asante, asante. Kichwa cha shairi langu nasema pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara. Hii ndio kichwa cha shairi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara. Twanza yetu kauli kwa jina lake Manani, Mola asiye mithali, enzi yake yenye shani, wala hapana wa pili, yupweke aso kifani. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara. Leo ni siku adhimu, wazee twafurahia, twamshukuru Karimu siku hii kuwadia. Kwetu ni siku muhimu, katufikisha jalia. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara. Karibuni wana kwetu, siku hii tuienzi, hakika ni siku yetu alojalia Mwenyezi, kukidhi malengo yetu, umoja wenye mapenzi. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara, kwani wazee ni dira ya kuongoza vijana, wakitumia busara wayote wanayonena, nao ni mfano bora watu wanapowaona. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara. Wazee twajipongeza kwa siku yetu kufika, kwa kweli tumependeza na wala hatuna shaka. Kundi letu laongoza, tumetulia hakika. Pongezi twa wanakundi la wazee wa busara. Jama, tuhamasishane kulinda umoja wetu, mazuri tukumbushane na yawe faraja kwetu, mabaya tukatazane kutovunja utu wetu. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara. Twakuomba ya Rabbana, maombi tukubalia, tuwe wenye kupendana, malengo kuzingatia, na nyoyo zenye khiana ya Rabbi tuondolea. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara. Nimefika kituoni kwa haya niloambia, Twategemea yakini malengo kuyafikia. Wazee shime jamani, tupate kuendelea. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, huyu alikuwa ni mzee wetu, mzee Anzuruni. Ninaamini kwa hapa Buyenzi wazee mfano wake wamebaki wadogo sana, na inawezekana kwa hii barabara ya 5 mwanzo mpaka mwisho anaweza akawa ni mzee mwenyewe ambaye ana umri kama huu. Mwenyezi Mungu amjazie umri wake kheri na baraka na amani. Ndugu zangu, japokuwa nimepewa sauti ya kuzungumza kwa wazee, nimefananishwa na mimi kuwa mzee, lakini sikuwa na hadhi ya kuweza kuzungumza mbele yao kwa kuwa wengi ni wa baba zangu, wengi ni wa babu zangu wa pili na watatu, manake wadogo wa babu zangu. Ni kama vile tu aliamua tu nizungumze. Nitaomba msamaha insha Allah ikiwa kwamba nitakosea, kwa kuwa asili ya mwanadamu ni kukosea, anayepatia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, malengo ya siku ya leo ni kwamba hapa kuna baraza la wazee. Wazee walikaa chini wakafikiria, wakaangalia katika mji wetu, walikuwa wanaona wababu zetu wanapotoka makazini wanatafuta sehemu fulani za kuwa wanakaa, za kupumzika na kushauriana na kuzungumza. Wazee wakaleta fikra, kwa nini na sisi tusifanye kituo kama vile hicho ambacho tukitoka kazini au mmoja wetu akiwa na shida au mmoja wetu akiwa na matatizo, pawe ukaribu wa sisi kupeana taarifa na kuonana na kuweza kusaidiana. Wazee walipoleta fikra hii, wazee ikabidi kwamba wakawa wameunda umoja wao, wakauweka hapa barabara ya 5 namba 25 kwa mzee marhum, Mwenyezi Mungu amrehemu, amuweke mahala pema mzee wetu mzee Rukonga, na pia na familia yake ambayo ilikamata nyayo za wazazi na wakapokea baraza hili la wazee. Hili baraza malengo yake makubwa ni manne. Lengo la kwanza kabisa ni baraza la mazungumzo, mazungumzo ya kiutu uzima, ambao kila mmoja anapohitaji kuzungumza, kucheka na wenzake, kutania na wenzake, basi anakuja anakaa hapa, wazee wanatania, wazee wanazungumza, lakini wakilinda umri wao na utu wao. Wakaweka kanuni yao kuwa katika baraza hili adabu na heshima na nidhamu na utu ndiyo ambayo inalinda baraza hili. Jambo la pili, baraza hili ni baraza ambalo limewekwa kwa lengo la kusaidiana, bimaana yoyote yule ambaye akiwa na shida miongoni mwao na asiyokuwa miongoni mwao, akiwasogelea wazee wako tayari kumsaidia kwa hali na mali, bila kujali au kutazama huyu ni nani, katoka wapi, wala anataka kitu gani. Wao wako tayari kusaidiana kwa hali ya aina yoyote. Jambo la tatu, kazi kubwa ya baraza hii ni kutoa ushauri, kuwashauri vijana, kuwashauri wenye matatizo, kuwashauri wenye shida aina mbalimbali. Kwa hivyo baraza hili ni baraza ambalo limekaa tayari kwa yoyote aliyokuwa na shida, yoyote aliyokuwa na matatizo, anapowasogelea wanamweka chini, wanamshauri na wanamwelekeza. Baraza hili ni baraza ambalo limekaa kwa lengo la kutatua matatizo ya yoyote yule ambaye atakayekuwa na shida au akawa na jambo lolote. Baraza hili limekaa hapa kwa lengo la mwongozo Kuongoza. Mfano, mtu anaweza akawa ni mgeni akapita kwenye barabara hii, akawa sehemu anayekwenda mfano hapafahamu wala hapaelewi. Anaposogelea baraza hili, basi baraza hili linachukua majukumu ya kumwelekeza mpaka kumfikisha katika sehemu ambayo anayekusudia kwenda. Kwa hivyo hili ni baraza la amani, ni baraza la usalama, ni baraza la watu wazima ambao malengo yao ni kukaa na kudumisha na kufufua vikao ambavyo wazee wetu walivyokuwaga navyo. Kwa hivyo kunako siku ya leo ni siku ambayo wameamua wakae pamoja, wachangie utu wenye watachangia. Hawachangii kwa sababu ya kula, bali wanachangia kwa sababu ya upendo. Wote waliokuwa hapa chakula wanacho, wanakula, lakini hii ni kutaka walete upendo. Umoja ashike hapa, mwingine ashike hapa, umoja acheke na mwenzake, mwingine azungumze na mwenzake, iwe basi ingalao ni kumbukumbu ya umoja wao atakapotoka, iwe ni sehemu ambayo inaweza wakamkumbukia pamoja na mwenzao. Baraza hili ni baraza ambalo linakusanya watu wa aina mbalimbali, linakusanya Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, linakusanya watu kutoka Kongo. Kuna watu wanaishi Kongo lakini na wao ni wanamemba wa hapa. Kuna watu ni wa mikoani ni wanamemba wa hapa, ambao wao pia wanafurahishwa na baraza hili, na wanapokuwa na matatizo wanaleta matatizo yao, baraza linawatatulia bila kuwa na shida ya aina yoyote. Kwa hivyo haya ndio malengo ya baraza hili, na wako tayari kumkaribisha mzee yoyote yule ambaye atakayetaka kuungana na wao, lakini kwa sharti awe ni mwenye kujitambua, awe ni mwenye kuelewa utu, awe ni mwenye kuelewa ubinadamu, awe na nidhamu, kwa sababu katika masharti ya baraza hii, hai ni baraza ambalo halimruhusu mtu kuja kuleta maneno yasiyofaa, alimruhusu mtu kuleta habari za nje, alimruhusu mtu kuteta, aidha kusengenya au kumsema mtu. Ni baraza ambalo kwa saa yoyote anayeleta habari kama vile hii, wazee hawampi nafasi, na ikiwezekana kumtenga, wanafika wanamtenga. Linaruhusu mtu kuleta ukweli, mtu kuleta furaha, mtu kuleta amani, mtu kuleta utulivu, mtu kujumuika pamoja na wenzake akiwa na chochote wanampokea kwa hali ya aina yoyote ile. Kwa hivyo baraza hili lengo ni furaha kama wao Waislamu, lengo ni kuwakaribisha wenzao, tukae pamoja, tule kwa amani na tule kwa usalama na tule kwa utulivu. Haya ndio malengo ya baraza. Na nikimalizia, nawashukuru wazee kwa kunipa nafasi na mimi kuwaomba kujumuika pamoja nao, na alhamdulillah wazee wangu nawashukuru kunako siku ya leo wao kunikaribisha katika baraza lao, japokuwa umri wangu na nilivyo sistahili kuwa pamoja na wao. Nawashukuru kwa yale ninayefaidika kwao, ninayesoma hekima na busara na mwongozo. Namuomba Mwenyezi Mungu awajalie wazee wetu waendelee kutuongoza, waendelee kutushauri, waendelee kutuweka mbele, waendelee kutuonesha mazuri tuyafuate, na waendelee kutuonesha mabaya tuyaache. Na tumuombe Mwenyezi Mungu awatunze wazee wetu, atunze baraza letu liendelee na liendelee, na lao pia lizae matunda ambayo yanaweza kasaidia kama gisi lilizaliwa kupitia kwa wazazi wetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kuwa nadhani kwamba tungepata, alafu Sheikh alikuwa ameniuliza suala, je, baraza hili lina mahusiano na dini? Ndio swala alikuwa ameniuliza hili, nataka nimjibu ili suala, na ninaweza nikamjibu kama kuna maji ya kunywa tukawa tunakula kula kidogo kidogo. Kwa kweli suala linaloitwa baraza ni suala ambalo hata kwa Bwana Mtume lilithibiti na kwa maswahaba lilithibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja katika matembezi yake alitembea akawakuta maswahaba wamekaa kwenye genge barabarani wanapiga storia. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawafahamisha wale maswahaba akasema, iyyakum waljulusu fi turuqat, Tahadharini na kuwa mnakaa mabarabarani. Bimaana walikuwa wanakaa, akawaambia tahadharini. Hakuwakataza msikae, aliwaambia tahadharini na kuwa mnakaa barabarani. Wale maswahaba wakajitetea wakasema, ya Rasulallah, sisi tunakaa barabarani, tunakaa kwa kupata hewa, tunakaa kwa kuzungumza, tunakaa kwa kubadilishana fikra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, madamu mmeteua kukaa barabarani kwa kubadilishana fikra na kuwa mnazungumza, chungeni haki za barabara. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulallah, ni zipi haki za barabarani? Mtume akasema, jambo la kwanza, ghaddul basar, mnapokaa barabarani kwanza inamisheni macho, sio kila kitakachokuwa kinapita mnakifuatisha kwa macho, mnakiangalia kwa macho. Jambo la pili akawaambia, wal amru bil ma'ruf, na muwe ni wenye kuamrishana mema, na muwe ni wenye kukatazana mabaya, na muwe wenye kutoa kila kibaya ambacho kinachouzi. Kwa hivyo Uislamu haujamkataza mtu kukaa barabarani, isipokuwa atakapokaa barabarani, aidha wakakaa kwenye magenge, wajitahadhari sana, wasiwi ni wenye kuleta habari zisizofaa, wasiwi ni wenye kuteta, wasiwi ni wenye kusengenya, wasiwi ni wenye kufanya mambo ambayo yasiyoelekea. Na kama kawaida, ninashukuru sana hata baraza hili la wazee ni baraza ambalo ukilitazama mwanzo na mwisho utaona tu mambo yao ni kuchekesha, mambo yao ni kuzungumza, mambo yao ni kuelekezana, mambo ya kutazama yasiyofaa wanakuwa hawana. Kwa hivyo jambo linakuwa ni libaya linapoingia katika mabaya, na jambo linakuwa ni lizuri linapolinda masharti. Kwa hivyo ikiwa kwamba kuna baadhi ya mabaraza ambao wanashindwa kutekeleza, basi wajitahidi kuwa katika mabaraza yatakuwa mazuri pindi watakapolinda utu wao, wakalinda ubinadamu, wakalinda heshima yao, wakalinda mipaka ya kutokuteta, kutokusengenya, kutokusema uongo, kutokusema yasiyofaa, mambo mengine ambayo hayana mwelekeo. Watu wengine unajikuta wanafikia kuyasema mambo yasiyokubaliana na umri wao, watu wengine wanafikia kuyasema mambo yasiyofaa. Mambo kama vile hayo ndiyo yale unajikuta kwamba yanakwenda yanachukiza nini baraza, na yanafanya mabaraza yanafika yanaonekana mabaya, wakati mabaraza yalikuwa sio mabaya. Mabaraza haya ambayo unayoyaona hata wazee wetu walikuwa nayo. Mabaraza ya wazee wetu yalikuwa na malengo. Malengo yao wanapotoka kazini, wanapotoka kazini baada ya swala la asri, walikuwa wanakaa kama sehemu ya starehe, kama sehemu ya kupumzika, kama sehemu ya kusubiria ibada, kama sehemu ya kuchunguzana, ya kuangaliana, kama sehemu ya kusaidiana. Wazee wengi walisaidiana katika mabaraza. Tofauti na mabaraza ya leo, unajikuta kwamba watu wanakuwa wanayapeleka kinyume. Kwa hivyo lengo baraza la watu kukaa kijiweni, dini haina matatizo. Matatizo ni pindi watu watakapoyatumia kinyume. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunarizika na haya ambayo shekhe wetu ametoka kutuambia. Asiyerizika na kidogo na atajaze kwa stere nzima ya majibu, ajaze sijui tanti nzima ya vitabu na nini, hawezi akarizika. Hawa ni wazee wetu, wanafanana kuwa vijana na wengine ni yani unaona tu sura kama huyu sio mzee, bali anaingia katika nani, katika ukumbi wa wazee, ile mradi naye apate nafasi ya kukua. Aliyekuwa mzee, yule ambaye ni mzee kwa sasa ajue kama alikuwa kijana, na yule ambaye ni kijana ajue kama atakuwa mzee. Kwa hiyo usidharau yule ambaye amepiga hatua anakanyaga kwenye maji, bali naye muulize kwa nini kimemnyanyusha mguu hapa sehemu. Huyu ni mtaa wa Uswahili, mtaa wa Buyenzi, Bujumbura, hapa barabara ya 5 namba 25. Tunaendelea na kipindi chetu. Bado mambo ya ngari mazuri, wazee wako wanapatapata vitu vya uzee. Alafu cha kushangaza uone wazee wako wanavunja mfupa hapa. Ndio kitu mimi kinanishangaza sana. Hawa wazee wa Uswahilini wana maajabu yao. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Cha shairi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara, Twanza yetu kauli kwa jina lake Manani, Mola asiye mithali, enzi yake yenye shani, wala hapana wa pili, yupweke aso kifani. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara. Leo ni siku adhimu, wazee twafurahia, twamshukuru Karimu siku hii kuwadia. Kwetu ni siku muhimu, katufikisha jalia. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara. Karibuni wana kwetu, siku hii tuienzi, hakika ni siku yetu alojalia Mwenyezi, kukidhi malengo yetu, umoja wenye mapenzi. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara, kwani wazee ni dira ya kuongoza vijana, wakitumia busara wayote wanayonena, nao ni mfano bora watu wanapowaona. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara. Wazee twajipongeza kwa siku yetu kufika, kwa kweli tumependeza na wala hatuna shaka. Kundi letu laongoza, tumetulia hakika. Pongezi twa wanakundi la wazee wa busara. Jama, tuhamasishane kulinda umoja wetu, mazuri tukumbushane na yawe faraja kwetu, mabaya tukatazane kutovunja utu wetu. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara. Twakuomba ya Rabbana, maombi tukubalia, tuwe wenye kupendana, malengo kuzingatia, na nyoyo zenye khiana ya Rabbi tuondolea. Pongezi kwa wanakundi la wazee wa busara. Nimefika kituoni kwa haya niloambia, twategemea yakini malengo kuyafikia. Wazee shime jamani, tupate kuendelea.